Maradhi ya ukimwi yamesababisha madhara mengi katika jamii, watoto wengi wakiachwa na majukumu ya kukimu mahitaji ya familia na hivyo basi kunyimwa fursa ya kukua kama kawaida kama vile watoto wengine. Mwenzangu Marikelubi basi alitumia muda wake na baadhi ya watoto hao ambao ni mayatima na wamesalia kuwa walezi wa familia zao na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Kutana na Rose, jina lake halisi likibanwa. Ni msichana mwenye umri wa miaka 13 akiwa katika darasa la 6 katika shule ya msingi ya Mwiruti iliyoko katika kaunti ya Bungoma. Baada ya babake kuaga dunia mwaka 2001, mamake alichukua jukumu la kuwalea wakiwa watoto watatu, lakini miaka 3 iliyopita mamake alizidiwa na ugonjwa na sasa hawezi kamwe kujimudu wala kuitafutia familia yake riziki.
Natoka shuleni natafuta mboga, tunapika sapa, alafu ndio akule, alafu nimtandikie nimweke kwa malazi.
Mwalimu wake ambaye pia ni mwenyekiti wa mradi wa CTC shuleni Topista Wafula anasema kuwa mradi huu umewapa watoto wengi afueni.
Saizi ako healthy, hayuko vile alikuwa hapo kitambo, amekonda alafu ameparara.
Tulipozuru kaunti ya Siaya katika shule ya msingi ya Liganwa, hali si tofauti, kwani watoto wengi walioathirika na ugonjwa huu wanapitia hali ngumu sana ambayo huathiri masomo yao.
We work with children more to make sure that they get education, but more importantly, that they play a role in developing themselves. We believe that each person that we help is not entirely helpless, but has got certain skills and potentials that can be used to make them develop better.
Hapa watoto wasiojiweza hulipiwa karo ya shule kando na usaidizi wa kifedha. Miradi maalum imeanzishwa katika shule mbalimbali kwa kuasisiwa kwa klabu ziitwazo Child to Child almaarufu CTC kwa ajili ya kuhamasisha watoto kuhusu ugonjwa wa ukimwi, madhara ya kujihusisha katika ngono na vilevile jinsi ya kujikimu. Aidha, watoto wanatumia michezo ya kuigiza, mashairi na nyimbo za kuihamasisha jamii kuhusu athari za ugonjwa huu. Kupitia miradi ya CTC, wanafunzi wanafundishwa jinsi ya kupanda aina mbalimbali za mboga, mimea mingine na miradi mingine ya kilimo kwa ajili ya lishe bora na pia kuhimizwa kuendeleza miradi hiyo nyumbani.
So inakuwa rahisi, tunamwambia leta huyo kuku, unamuuza pesa ngapi? Sio kwamba hata saa zingine unataka, unanunua usupport huyo mtoto.
Ingawa mradi huu unaonekana kufufua matumaini ya maisha mema kwa watoto wengi, unakumbwa na changamoto.
Some parents don't want them to take those drugs or hawataki watoto waende hospitali wachukue hizo madawa. They are hiding from the society. They don't want the society to know that they are HIV positive.
Mary Kilobi, KTN Leo, Jumapili.